E bwana, kama ilivyo adha desturi, nimekuahidi jamani, tutaingia kwenye issue na ma items, na kama desturi kwenye isi kuishi na ma items, tupo live kwenye ukurasa wetu wa Facebook na tayari nipo ange. Jamani, nimezaliwa leo, kwa hivyo lazima nikae smart. Haya, issue na ma items. Issue ya kwanza, naingia Tanzania. Tanzania kunani? Tanzania kule ambako naingia sasa hivi, jamaa kule amevunja rekodi ya dunia baada ya kunywa lita 68, 68 liters za maziwa peke yake kwa siku moja. Tanzania huko jamaa amevunja rekodi ya kunyonya maziwa ama kunywa maziwa 68 liters kwa siku moja peke yake. Sasa sijui ni utapiamlo ama tafuta nutrients hizo. Ishu ya pili, Nairobi, mwanamme aliyepigwa kofi na Pastor Ng'ang'a kanisani adai mhubiri huyo amlipe. Nadhani mashetani amemtoka kichwani, anaomba kulipwa sasa. Ishu ya tatu, sababu ya muda haraka haraka, mwanamme wa miaka 71 atembea kwa miguu kutoka Nakuru kuelekea Homa Bay kwa ajili ya sherehe za Madaraka Day. Sasa sijui ni Madaraka anasherekea ambazo ni ukoloni huyo jamaa. Yaani utoke Nakuru mpaka Homa Bay kwa miguu ili usherekee Madaraka Day. Alafu cha kushangaza kwenye stadium watakaofika na ndege watakuwa recognized kushinda wewe wa miguu. Mungu saidia Kenya yetu.
Ni saa 6.